Ni tarehe ya 11 mwezi wa 9 mwaka 2025. Tunaanza kuzihesabu zile siku za kukamilisha mwezi huu wa 9, na leo ikiwa ni siku ya 11, ni furaha kwamba wewe unatusikiliza na sisi tunazungumza nyuma ya kipaza kwa ajili yako wewe ambaye unafuatilia The Fresh kila siku kupitia Chomoza Digital. Mimi naitwa Evans Kazi, karibu sana ndani ya The Fresh, nipo na Glauben na hapa leo tupo na jambo ambalo kimsingi tunatamani kushare pamoja na wewe ambaye kila siku ya Mungu umekuwa mfuasi, umekuwa mwanafamilia, lakini umetusikiliza kila itwao leo, yale madini ambayo tunakupa, lakini taarifa tofauti tofauti ambazo sisi tunazikusanya na kukuletea kupitia The Fresh ya Chomoza Digital. Kwa hiyo kama huja subscribe, turn on notification, subscribe, share link na ndugu jamaa na rafiki kuhakikisha kwamba taarifa hizi ama utajiri wa taarifa hizi na yeye anaumiliki popote pale ambapo yupo duniani. Harakati za kisiasa ambazo zinaendelea hapa nchini Tanzania ni miongoni mwa kitu ambacho kwa sasa kinafuatiliwa zaidi, kwa sababu vyama tofauti tofauti vimekuwa vikinadi sera zao kwa wananchi maeneo tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. Utaona chama hiki kipo sehemu fulani, chama hiki kipo sehemu fulani. Yote hayo ni kuhakikisha kwamba kila mtu anatengeneza wafuasi ambao watampigia kula kwenye uchaguzi ambao utafanyika hapo mwezi wa 10 mwaka huu. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vinavutia sana watu kwenye hizo kampeni ama kwenye majukwaa ya kampeni ambayo yanaendelea maeneo tofauti tofauti ni wasanii. Na tumezoea kuona kwenye majukwaa haya wasanii ambao wanatumika kwenda kutumbuiza. Asilimia kubwa ni wasanii ambao wanaimba Bongo Flava ama muziki ambao upo tofauti na muziki wa Injili. Sasa kwenye gospel huku kuna tukio moja ambalo kimsingi lilizua taharuki, lakini baadaye ambaye alikuwa anahusika alikuja hadharani na kuweka sawa, kujaribu kuelezea, na huyo si mwingine mtumishi wa Mungu mkongwe, mwimbaji wa nyimbo za Injili Ambwene Mwasongwe, ni miongoni mwa waimbaji wa gospel ambaye yeye kwa mwaka huu amepata nafasi kusimama kwenye jukwaa la siasa, jukwaa la siasa katika kampeni, na alisimama kule Mbeya, aliimba. Sasa baada ya kuimba pale, clip yake ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wakawa wanatoa comments zao tofauti tofauti kuhusiana na yeye mwimbaji wa nyimbo za Injili kutumbuiza kule, kitu ambacho hatujakiona kwa waimbaji wengine wa nyimbo za Injili kufanya kampeni ama kushiriki kampeni, kuimba kwenye kampeni ambazo zinaendelea. Na kama wapo basi clip hazijafika kwenye mitandao ya kijamii, lakini Ambwene clip yake ilisambaa, na hii ni kutokana na ukubwa wake, umaarufu wake, lakini pengine na namna ambavyo nyimbo zake ziliwagusa watu kwenye hiyo shughuli. Kwa hiyo watu waliweza kujichukulia clip kwa ajili ya kumbukumbu, lakini zilivyozagaa kwenye mitandao ya kijamii zikaleta taharuki. Sasa kabla hatujaenda kwa Ambwene, Bwana Glauben, tuzungumze tu katika hali ya kawaida, na mimi hapa ninalo swali kimsingi na hoji ili tutajadili wote. Na swali hapa natamani tulizungumze wote kwa pamoja, na msikilizaji ambaye anatusikiliza anafuatilia muda huu atuambie yeye ana mtazamo upi. Ana mtazamo upi kuhusiana na hiki ambacho tunaenda kumuuliza. Je, kushiriki katika kampeni kunaharibu mtazamo wa huduma ya kiroho na kuchanganya wito wa Mungu na ajenda za kibinadamu? Yaani mwimbaji wa nyimbo za Injili kushiriki katika kampeni kunaharibu mtazamo wa huduma ya kiroho na kuchanganya wito wa Mungu na ajenda za kibinadamu?
Okay. Okay. Na Evans hapo unajua kuna mambo makuu mawili.
Sawa.
Ehe. Unaona, kwa sababu neno la Mungu linasema nimekutuma uende popote. Do you get me?
Sawa.
Uende popote. Yaani maana yake kama ni mtu anaweza kaenda hata kitambaa pale, unaona, wakati watu wamekichafua, wewe nenda pale bwana akafikishe nilichokutuma. Kwa sababu sijakutuma uende kanisani tu. Si ndio? Kwa hiyo nimekutuma uende popote. Lakini pia sababu nyingine bwana, sasa ndo kuna issue ya mapokeo. Umeona? Lakini kwa Tuweke generally. Huduma ya Mungu ni popote. Umenielewa? Yes. Majukwaa ya kisiasa unaweza ukaenda ukafanya huduma, ndio. Kwa sababu na target yako kubwa inakuwa ni kuwin nafsi, lakini sio kugain fame.
Okay.
Unaona? Kwa sababu injili haina muda wa kwamba huu ni muda sasa hivi basi wa kuhubiri tu hapa kwa sababu kuna mikutano ya kiinjili ndo no. Anytime na popote. Umenielewa? Lakini pia mikutano ya kisiasa kwa namna moja ama nyingine inakuwaga na nyomi. Kwa hiyo it's easy kuwafikia watu kwa wingi, unaona, kwa haraka kuliko ukatumia ages, yani unajua. Lakini unaweza ukatumia hiyo chance kuwafikia wengi sana na wakapata message kutoka kwa Mungu, unaona? Yes, wakauishwa nafsi zao, hivyo yani kwa haraka, unaona?
Okay.
Lakini pia kwa wale ambao wanatafuta maisha, si ndio? Inaimarisha kipato in short. Unaona?
Inaimarisha?
Kipato.
Sawa.
Kwa sababu hufanyi bure mtumishi. Haya, umeona? Hiyo ni kwa upande mmoja, umeona? Sasa lakini pia sasa when you come to mapokeo, unajua ukichanganya injili na siasa, unakuwa unabadilisha maudhui ya injili ambayo tumeipokea.
Okay.
Umeona? Injili tuliyopokea sisi Afrika ni ya kujitenga. Sio ya kwenda kwa watu wote, ni ya kujitenga kwamba sisi tu tutakuwa ni wa church tu.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo unapofanya hivyo unakuwa umeonekana tayari wewe umejichanganya.
Okay.
Kwa hiyo umechanganya injili na mambo mengine ambayo hayamstahili mtu wa kanisani kufanya. Lakini utaweza ukastaajabu hapo kaka. Unasema mambo hayo mtu wa kanisani hawezi kufanya na nini, mambo ya kisiasa na nini, lakini we have pastors ambao wapo kwenye siasa. We have bishops wapo kwenye siasa na wana nafasi kubwa tu. Tunao yani watu wengi ma-influencer kwenye tasnia ya, I mean kwenye industry yetu ya gospel makanisani huku wapo kwenye nyadhifa kubwa sana serikalini. And when you talk about serikali, you talk about siasa. Umenielewa? Lakini pia inaweza ikagawa waumini.
Okay.
Hii kutokana sasa na mapokeo yetu sasa ya Kiafrika. Umenielewa? Matokeo yetu ya Kiafrika. Kwamba kuna muumini mwingine ameamini ule wokovu wa Igare ule. Unajua wokovu wa Igare? Yaani ile injili ya kina Mzee Kulola ile. Umenielewa? Yani we mwanamke hutakiwi kusuka bwana, hutakiwi kupaka rangi and stuff.
Yeah.
Unaona? Alafu anakuja kukuona kijana wa kanisani upo kwenye manini ya kwenye matamasha ya kisiasa, automatically
Anakuona kama umezingua.
umezingua, hata kufuatilia tena.
Okay.
Lakini hakujua sababu, unaona? Lakini angekuja the other side ya injili inavyotaka, angekuelewa na angekuwa amekuweka tu upo sawa, kwa sababu ni moja ya majukumu ambayo Yesu mwenyewe aliagiza, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye wanafunzi watu kuwa wanafunzi wangu. Unawafanyeje? Sasa hapo ndio njia zako za kuenda. Bwana Yesu.
Kwamba inabidi kutumia majukwaa ama nafasi ambazo tunazipata kimsingi zinazokusanya watu ambao sisi ama watumishi wanaweza kupenyeza ujumbe kwa urahisi katika eneo husika. Lakini mimi kwa mtazamo wako ambao umeutoa ni mtazamo mzuri, na msikilizaji unaweza uka drop comment yako hapo chini tuambie unaungana na ndugu Glauben kulingana na kile ambacho yeye amezungumza.
Yes, ungane na mimi.
Lakini
Yes, ungane na mimi. Yeye atoe mtazamo wake. Asiungane na mimi.
yeye atoe mtazamo wake, lakini kuna wengine wanaweza kawa wanaungana na mtazamo wako kwa sababu mtazamo uliotoa ni mzuri, na kuna watu wanaweza wakabuy idea kutokea kwako.
Yes.
Mimi mtazamo wangu kidogo ni tofauti. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Mimi ninachoamini kwamba huduma inakusanya watu wenye mlengo tofauti tofauti.
Yeah.
Umeelewa eh? Yaani wafuasi ambao wanamfuatilia Ambwene Mwasongwe wanapenda nyimbo za Ambwene Mwasongwe, sawa? Bila shaka ni wafuasi wa vyama vyote ambavyo vinashiriki uchaguzi. Umeelewa vizuri?
Yeah, exactly.
Umeelewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo huko yeye anawapata wafuasi kutoka chama A, wengine wanatoka B, wengine wanatoka C, wengine wanatoka D and stuff. Umeelewa? Ambwene kuonekana kwenda kufanya, sawa?
Yeah.
Huduma. Sasa sijajua kama tuite huduma ama kwenda kutumbuiza. Anyway, lakini kwenda kuimba kwenye jukwaa la chama A.
Hapo kuimba sawa.
Umeelewa vizuri?
Hapo kuimba sawa.
Kwenda kuimba kwenye jukwaa la chama A wakati ana wafuasi wa B, C, D, E, F, G. Kiukweli amewakosea wafuasi wake.
Amekosea.
Kimtazamo wangu.
Yeah, okay.
Umeelewa vizuri? Amewakosea wafuasi wake kwa sababu wapo watu ambao wanampenda yeye bila kuwepo kwa vile vinasaba vya kiutofauti.
Yeah.
Umeelewa? Kwa anavyoona kwamba kumbe huyu yupo B, mimi niko A, automatically kuna radha fulani ya kuendelea kuwa sehemu ya inapotea.
Yeah.
Umeelewa? Kwa sababu kuna watu A wanaamini B ni mtu fulani msaliti sana, na kuna watu B wanaamini mtu A ni mtu fulani msaliti sana, kwamba ni vitu ambavyo haviwezi kukaa kwa pamoja. Lakini sasa anapotokea mtu ambaye anawalead wote, yeye akachagua saidi moja katika mafungu yale ambao watu wake wapo nyuma wanamfuatilia wapo, manake kuna namna ya kama kaubaguzi fulani kametokea.
Kamejitokeza hapo.
Umeelewa vizuri? Hilo la kwanza. Lakini tukija kimungu, umeelewa? Kanisa kazi yake kubwa ni kuunganisha. Umeelewa vizuri? Yaani kanisa kazi yake kubwa ni kuunganisha, sio kugawa watu. Ndio maana kanisani watu wanaingia watu wa itikadi tofauti, wa vyama tofauti.
Yeah.
Na hakuna siku ambayo utaona mchungaji anapendelea watu wa chama fulani au watu wa chama fulani. Hapana. Anachofanya kwa kanisa anafanya kwa kanisa kama mwili wa Kristo. Sasa inapotokea kiungo kimojawapo, kwa sababu uimbaji ni sehemu ya kanisa, ni karama ambayo inatoka kanisani, si ndio? Kiungo mmojawapo wa huduma ya kanisa anatoka nje na kwenda kutengeneza tabaka kwa sababu ya kuugawa upande mmoja bila kuwapo upande mwingine, nadhani inaenda kutengeneza mgawanyiko fulani kwenye kanisa. Ndio maana kuna watu huwa wanasema kanisa halitakiwi kujihusisha na siasa, na siasa kanisani sio sehemu yake. Umeelewa vizuri? Na wachungaji sawa, ama watumishi wa Mungu wajue kwamba siasa sio sehemu yake kanisani. Umeelewa vizuri? Na kwenye ulingo wa siasa haitakiwi mambo ya kimungu yaingie, kwa sababu ni vitu viwili ambavyo kimsingi vinaenda tofauti. Kwa mimi mtazamo wangu ndio huu.
Evans.
Sasa turudi kwa ndugu Ambwene. Hiyo ni mitazamo yetu.
Evans, kabla hujarudi kwa Ambwene.
Ambwene alikosea, alipatia?
Yupo sahihi.
Kwa mtazamo wako wewe.
Kwa kwangu mimi Glauben Clement. Ambwene yupo sawa kaka. Kwa sababu Mungu hamtaki Ambwene kukaa kwa sisi tu kanisani.
Lakini sawa. Kwa nini asiandae matamasha yake binafsi ambayo kimsingi yakifanyika nje yatawaleta watu A, B, C, D?
Mungu hamtaki kaka, utaitwa magharibi, utaitwa mashariki, utaitwa kaskazini, utaitwa kusini.
Ila sio specific kwamba kwenye A.
Hiyo yote ni kwa ajili ya Mungu kupeleka anachokitaka kwa muda gani, wakati upi.
Sawa. Mungu hajajigawa Glauben.
My brother,
Sawa, Mungu hajajivalisha nembo hapa na nguo za aina fulani sale sale.
then you come to me. Then you come to me. Mimi sitastaajabu mwimbaji mwingine akaenda kwenye kampeni somewhere ukamuita kwamba bwana, we need you here.
Sawa.
Umenielewa? Sitashangaa kwa sababu gani? Wait, kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ni wa wote, anakuita popote anapotaka. Ila sisi sasa mapokeo.
Ndo tofauti.
Yule bwana ameenda kwenye hiki, ameenda kwenye hiki, lakini haya ameenda kwenye hicho.
Sawa.
Wewe umewaleta watu wangapi kanisani, au umewaleta watu wangapi kwa Mungu? Au umetawanya mabinti wamekuja kanisani umetongoza, umefanya hivi, umefanya hivi, umefanya hivi, umefanya hiki, sijui wa baba wamekuja, umeenda umeangusha, umevunja ndoa za watu church. You see?
Sawa.
Yaani watu badala wakae kwa Mungu umewatawanya. It's better Mungu mwenyewe awafuate huko huko kwa kutumia watumishi wake.
Sawa.
That's my call.
Sawa. Ila Ambwene alitoka hadharani na kuomba radhi.
Pleasure.
Sawa. Asiseme pressure. Tupate nafasi ya kumsikiliza Ambwene Mwasongwe, alafu yeye atatupa mtazamo wake wa namna ambavyo alipokea comment na maoni ya wadau kuhusiana na kile ambacho yeye binafsi alikifanya.
Msikiliza Ambwene Mwasongwe.
Shalom, Ambwene Mwasongwe. Nimeona nifanye video hii ili niweze kuzungumza jambo muhimu sana ambalo nafikiri ni la msingi. Leo nimepokea message nyingi na jumbe nyingi sana kupitia WhatsApp, Instagram, Facebook na pia nimeona baadhi ya comment, lugha nyingine zilikuwa kwa ukali, watu wakifunguka na kujaribu kueleza hisia zao. Na mimi nikaona hapana, sio vyema kunyamaza kimya kwenye jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine limewagusa watu alafu limewagusa tofauti. Tumezoea na nimezoea meseji nyingi tunazopokea ni za pongezi, meseji nzuri, na huwa tunafurahi kwamba watu wananipenda bwana, wametuma message na wamejieleza vile wanavyojisikia kuhusu mimi. Zinafurahisha, zinatia moyo. Lakini maisha yana pande mbili. Pia zinaweza zikaja message na zimekuja message tofauti na zile za pongezi. Ni message za kuonyesha disappointment, message za kutokuridhishwa na mwenendo ambao wameuona nimefanya, na nimeelewa kwa kweli, na nimeona nije tuyajenge, tuzungumze. Jambo la kwanza, naomba niombe radhi kwa watu wote ambao mmesikitishwa, mmehuzunishwa, mmekatishwa tamaa, mmejisikia vibaya kwa tukio lililotokea. Ni kweli jana nimeshiriki kwenye hilo tukio. Nafahamu sisi ni Watanzania, kwenye maisha yetu haya haya tuna ndugu, tuna jamaa, tuna marafiki, tuna majirani, tuna watu wa karibu ambao wanapofurahi tunafurahi nao, wanapolia tunalia nao, wanapohuzunika tunahuzunika nao, na wao tunapolia, tunapofurahi, tunaposikitika wanakuwa pamoja na sisi. Na mimi kama Mtanzania pia na kama binadamu, kwetu Tukuyu huku au Rungwe, tuna majimbo mawili, Rungwe Mashariki na Magharibi. Jana kulikuwa na tukio upande wa Rungwe Mashariki ambapo mgombea mmojawapo wa chama alikuwa anaanza zoezi lake la kampeni. Kama tunavyofahamu, tuko kwenye kipindi cha uchaguzi, na kwa kuwa ni rafiki yangu, ni mtu wangu wa karibu ambaye tumekuwa na ushirikiano tangu mwaka 2007 hapo na kuendelea, alinialika kama mtu wa karibu ambaye tumekuwa na ushirikiano nishiriki, nishuhudie tukio, na kwa sababu ni jambo la kijamii, ni jambo lake ambalo yeye kwake ni jambo zito na ni kubwa, na mimi nilithamini na kuheshimu huo mwaliko, nikaenda. Na nilipofika pale nikapata nafasi ya kupokelewa na nikapewa nafasi pia ya kuimba. Nikaimba, na wakati naimba watu wakafurahi, waliofurahi. Nafahamu tena maeneo ya nyumbani, maeneo ya jirani na nyumbani ndio yako hivyo pia. Na baadaye picha na video zikasambaa na ambazo zimewa disappoint watu wengi. Sasa mimi sio mwanasiasa na sichukulii mambo au kwa mtazamo wa siasa, japokuwa nafahamu pia ni mtu mzima, nafahamu madhara ya mitazamo hasa kwetu sisi ambao tunaaminika ni watu wa haki, ni watu wa Mungu. Tunatakiwa tukae katikati. Na bahati mbaya ama nzuri, mtazamo wa watu wengi kuhusu ushiriki wa siasa na shughuli za kijamii kwa nchi hasa zetu hizi za Afrika tunatofautiana sana. Kwa hiyo siko hapa kujitetea, niko hapa kuomba radhi. Lengo langu tusilale usiku mtu akiwa na huzuni na aliyemsababishia hiyo huzuni ni Ambwene. Ni kweli nimeshiriki, ni kweli nilikuwepo, nimeimba, lakini sikuwa pale kufanya kampeni, sikuwa pale kushiriki shughuli ya chama, japokuwa nilikuwa kwenye tukio la mtu wangu wa karibu ambaye alikuwa anafanya hilo zoezi. Na sidhani kama haya maneno pia yanatosha kujitetea, lakini jambo au neno la msingi ni kwamba naomba radhi kwa wewe uliokwazika. Siku chache zilizopita nimekuwa nikicomment na kuandika na kuposti mambo mbalimbali ambayo naamini yanatia moyo, yanafariji, na nimetoa na wimbo au nimeonyesha kuwafariji watu ambao Nimekuwa nikiwafariji muda wote kupitia hizi nyimbo. Kwa hiyo mara zote ninapopata fursa ya kuongea na mtu huwa napenda kumwambia, hasa yule anayeona amesahaulika, ameachwa, hasikilizwi, iwe kwenye ngazi ya familia, maisha binafsi, ngazi ya jamii, kwamba Mungu yupo. Mungu wetu huyu tunayemwabudu ni mwenye haki, lakini ni mwenye rehema pia. Na maneno haya ya hizi nyimbo yamekuwa yakiwafariji na kuwatia moyo watu wengine. Kwa hiyo huwa naamini popote ninapopata fursa na nafasi, pasipo kujali ni kusanyiko la namna gani, naweza nikawasilisha huo ujumbe na watu wakabarikiwa. Kwa sikuona shida hata jana kufanya hilo zoezi, lakini imekuwa shida kwa sababu kuna watu wameona shida. Sasa siwezi kudharau watu wanaona ni shida na mimi niseme sio shida. Nitakuwa sijatenda haki na siko vizuri. Jambo la msingi ninaloomba watu wa Mungu wote, sisi wote tunapenda mambo yawe mazuri, lakini namna yetu ya kuyafikia na kuyatekeleza tunaweza tukatofautiana. Ukitofautiana mtazamo na mtu haimaanishi kwamba yule mtu amekusaliti, lakini haimaanishi pia kwamba pia yuko salama sana. Kwa hiyo ni vizuri ukiona moyo wako umekuuma, umejisikia vibaya kusema. Na mimi nachukulia maneno mliyosema ni upendo. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa upendo wenu, kwa kujali kwenu, nimeyapokea kwa kweli. Na kwa sababu hiyo ninaomba tufanye jambo moja ambalo litatuleta kwa amani wote pamoja. Najua baada ya hii voice utakuja kwenye comment. Naomba uwe huru, sema lolote, zungumza chochote unachohisi. Ukisema angalau utakuwa umetoa dukuduku lako, na yale ambayo nitaweza kujibu pia nitayajibu nikiwa very positive. Natamani tuwe tujadili, tuzungumze. Nafikiri tuko huru kusema, kuzungumza mambo ambayo tunaamini yatatusaidia, yatatujenga. Tunaonyana, tunatahadharishana, tunatiana moyo. Kwa hiyo nitapokea utakachoandika, utakachosema, na mimi pia nitaandika. Niwaombe tu, kuna wengine kidogo mioyo yenu au mioyo yetu inakuaga haina uvumilivu. Kwa hiyo tujiepushe lugha kali. Naamini wote tunataka kujenga, na ndio maana mmeweza kunifikishia ujumbe, na mimi narudi kwenu kusema samahani, lakini kuwa huru kujieleza. Wengine inawezekana wameumia moyoni lakini hawajasema, basi tutumie fursa na jukwaa hili. Karibuni, niko tayari hapa, nitaipokea, nitasoma, nitajibu yale yanayopaswa kujibu. Lakini kama itakuwa lugha kidogo ni mbaya ya matusi, umemshambulia mtu, hapana, sitaiweza kuipokea, na kwa sababu akaunti naimiliki mimi, basi nitadhibiti vitu kama hivyo. Lakini karibuni, tujieleze, sema chochote, niseme, nishauri, nielekeze, na mimi nitapokea. Tuko pamoja, hakuna aliyekusaliti, hakuna aliyekuvunja moyo. Mimi ni mhubiri wa Injili, tunahubiri habari njema za Yesu Kristo, na Yesu anahubiri upendo, anahubiri amani, anahubiri utu wema, fadhili, uaminifu, na anahubiri haki. Kwenye safari hii ya kuifurahia haki, haki inapaswa ianzie kwetu binafsi kabla hatujaidai mahali pengine. Na Yesu akitusaidia, tukampokea mioyoni mwetu na akatusaidia vizuri tukasimama kwa hii haki, basi nchi yetu itakuwa mahali pazuri sana pa kuishi. Tutaifurahia pamoja na tutamtukuza Mungu pamoja. Anyway, siko hapa kuhubiri, niko hapa kukuambia samahani kwa uliyekwazika, lakini karibu pia, natamani kukusikia mwenyewe nikiwepo hapa tuweze kujadiliana mambo haya kwa sababu ni muhimu. Mungu akubariki sana. Amen.
Anyway, umepata nafasi ya kumsikiliza mwimbaji wa nyimbo za Injili Ambwene Mwasongwe. Wewe mtazamo wako ni nini ambaye unatusikiliza kuhusiana na ambacho amekifanya Ambwene Mwasongwe kuomba radhi baada ya kuona maoni ya watu ambao wanamfuatilia, maoni ya Watanzania, maoni ya watu tofauti tofauti tu. Kuna watu hata wamfuatilii, lakini baada ya kuona ile video watoto wa mjini wanasema waliruka naye. Waliruka naye vizuri kabisa. Kwa hiyo weka comment yako hapo chini, tuambie wewe mtazamo wako ni nini. Yeye Ambwene anachodai kwamba anaomba radhi na ajitetei kwa sababu anajua katika nchi za Afrika kuhusiana na mapokeo ni tofauti, na yeye mwenyewe amethibitisha hapa Glauben kwamba watu wa haki, yani watu wa dini, umeelewa, wanaaminika kama ni watu wa haki na ni watu ambao wanakuaga neutral always, wanakaa hapo katikati bila A bila B, yani hawaeleweki.
Mapokeo tunaaminika. Lakini ni binadamu.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sio unafiki.
Yaani wanafiki.
We don't tell me kwamba no, don't tell me kwamba don't tell me don't tell me kwamba wewe kweli eti utakuwa neutral while rafiki yako ni mlengo wa chama fulani, alafu tulia, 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 alafu mkeo ni mlengo wa chama fulani, vyama viwili tofauti.
You must be neutral kwa sababu una save mioyo ya watu wengi ambao wana mapenzi na vitu tofauti tofauti. Sasa hiyo ni hiyo yani wewe yani nisikilize, naweza nikawa kwa mke wangu kwa ndani ya moyo wangu, lakini sitaki ku show up, umeelewa, front ya watu kwa sababu ninaenda kuvunja mioyo.
Wewe utaenda wapi? Obvious utaenda kwa mkeo. Una huo ndo
Unafikiri kilichomuumiza hapa, yani kilichomharibia au kuleta masuala haya yote ni nini? Ni issue ya yeye kuwa katika upande fulani? Hapana, yani sisi Watanzania wanajua kila mtu yuko katika upande, lakini shida ni yeye kwenda kuonekana.
jamani, jamani,
Na yeye amesema sikwenda kufanya siasa, nilienda tu kusupport kama kuimba, kwa sababu yule mtu anayefanya lile tukio ni mtu wangu wa karibu.
kuimba ni mtu wake wa karibu, maanake ameheshimu.
Si tuishie hapo kwa leo. Tuweke comment hapo, weka comment yako hapo chini. Ambwene yuko sahihi au hakuwa sahihi?
Au sisi
Na baada ya kuomba radhi, alikuwa sahihi kuomba radhi? Kuna vitu vitatu hapo. Alikuwa sahihi kwenda kuimba kule
au hakuwa sahihi.
au hakuwa sahihi? Ni sahihi yeye kutoka hadharani kuomba radhi? Weka comment yako hapo chini.
La nne. Na je, mapokeo yetu sisi kuhusiana na hili imani yetu ipo sawa sisi kubaki tu ndani au tunatakiwa tuende huko kote kufanya injili?
Ndio hapo atatuambia kwamba yuko sahihi, hayuko sahihi kwenda kuimba au.
Drop your comment hapo chini. Ulikuwa na mimi Glauben Clement, nilikuwa na ndugu yangu Evans. Basi tukutane next time, lakini comment zako ni muhimu sana kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, lakini sio tu kujenga mwili wa Kristo, pia kutuongezea maarifa ya kujua nini tunatakiwa tukifanye, kwa maana neno la Mungu linasema tuenende kwa akili.